Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na rais wa makampuni ya GSM Group Gharib Salim Mohamed almaarufu kama GSM Jumapili aliwaalika mastaa wa Dar es Salaam Young Africans nyumbani kwake Kigamboni, Dar es Salaam, wakiongozwa na Fiston Mayele na Chico Ushindi kwa ajili ya kula chakula cha mchana sambamba na kufanya kikao kizito na bosi huyo wa GSM. Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu bara wakibeba ubingwa huo mara 27, ikiwa ni nyingi kuzifunika timu zote ikiwemo Simba Sports Club iliyobeba mara 22. Msimu huu inaongoza msimamo wa ligi kwa kukusanya pointi 36 ikicheza michezo 14 na hadi sasa ikiwa haijapoteza mchezo wowote. Licha ya kuwa kileleni kwa tofauti ya pointi 5 dhidi ya Simba Sports Club yenye pointi 31, lakini Dar es Salaam Young Africans imekuwa na presha kubwa kweli kweli ya kuzidiwa ujanja na wapinzani wao hao na kukosa ubingwa wa msimu huu. Mmoja wa mabosi wa Dar es Salaam Young Africans amesema kuwa Gharib aliwaalika nyumbani kwake mara baada ya kumaliza programu ya mazoezi ya asubuhi. Bosi huyo alisema kuwa wakiwa huko walifanya kikao kizito kilichoandaliwa maalum kwa ajili ya kuwaongezea hamasa mastaa hao ili waweze kufanya vizuri kabisa katika michezo ya ligi pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Aliongeza kuwa kikao hicho pia kiliwahusisha viongozi wa benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Mtunisia Nasruddin Nabi Mohamed na baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kikao kilikuwa na malengo mazuri ya kujenga timu na zaidi kuwaongezea hamasa na morali wachezaji ili wapambane katika michezo ijayo. Gharib alipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja hapo nyumbani kwake baada ya kikao cha pamoja ambapo kuna maagizo maalum wachezaji wamepewa. Hii sio mara yake ya kwanza kufanya kikao na wachezaji chenye lengo la kuwaongezea morali na kufahamu majukumu yao ya uwanjani ili wafanikishe malengo ya kuchukua ubingwa, alisema bosi huyo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Naye makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema kuwa mara kwa mara uongozi tumekuwa tukifanya vikao na wachezaji, kikubwa ni kuwakumbusha majukumu yao ya uwanjani. Kama unavyofahamu, malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa katika michuano tunayoshiriki, alisema Fredrick Lugano Mwakalebela. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.